Ni sahihi kabisa. Imani yako ndiyo kufanikiwa kwako. Tembea na ngome ya imani. Imani ni silaha ya roho dhidi ya madhambi na mambo mengine maovu. Imani ni kimbilio la nafsi wakati wa matatizo ya dunia. Imani ni njia ya uokovu katika kupambana na changamoto za maisha. Kila kitu katika maisha kinaweza kufeli isipokuwa imani tu. Bila ya kuwa na imani, hakika kila kitu katika maisha kitabakia bila maana. Imani ndiyo mwanzo wa mafanikio yako. Imani yako ndiyo mafanikio yako, na imani yako ndiyo kufeli kwako. Ukiwa na imani kuwa ipo siku utafanikiwa, basi utafanikiwa tu. Na ukiwa na imani kuwa hutofanikiwa, basi hutofanikiwa. In order to succeed, you must believe. Believe you can do this. Believe in anything. Ili ufanikiwe, ili upate mafanikio, unapaswa kuamini kwamba utafanikiwa. Amini kwamba unaweza kufanya na ukafanikiwa. Amini kila kitu ambacho umepanga kukifanya kwamba matokeo yake ni kufanikiwa tu. Unafikiri ni kitu gani kitakupa ushujaa kama si imani? Ni kitu gani kitakupa self confidence? Athiqatu bin nafs, kujiamini wewe mwenyewe katika mambo yako kama si imani? Ni kitu gani kitakupa azimio la kutaka kufanya kitu fulani kama si imani? Amini kwamba unaweza kufanikiwa na kisha imani yako iambatane na matendo. Imani iliyoambatana na matendo ndiyo inayoleta mafanikio. Ama vikiachana imani na matendo, basi hakuwezi kupatikana mafanikio. Kuwa na imani kisha fanya, utafanikiwa. Kama wewe ni mdau wa kufuatilia vipindi vyetu vya kuhamasishana kuhusu mafanikio, basi usiache kusubscribe katika chaneli yetu hii, lakini pia usiache kutuandikia maoni yako, ushauri wowote katika comment, lakini pia kwa mawasiliano zaidi tutafutane kwa namba ambazo zinaonekana hapo chini ya runinga yako.